Hizi hela ambazo unazipokea unafikiri zinalingana na ukubwa wa Chid Benz?
Eh, zinalingana kwa sababu nimekuja hapa nilikuwa sina hata senti 5. Eh, nilikuwa sina hata senti 5.
Sasa hivi unaondoka na shilingi ngapi hiyo?
Sijahesabu bado. Sijahesabu bado.
Nimekuwa nikisikia interview zako nyingi na kusema kwamba Chid Benz anaongea kama mtu ambaye hayuko sawa mentally. Yaani kuna wakati anajisikia tu kuropoka. Ili wewe unalichukuliaje?
Sijawahi kuropoka. Sijawahi kuropoka.
Vitu ambavyo unaviongea una uhakika navyo na unakuwa umevithibitisha.
Ndio maana mnavisikia. Ndio maana mnavisikia.
Kwa nini wanahisi kwamba unapoongea wewe ni kama unaropoka?
Hakuna anayehisi. Nani amekwambia maneno hayo nitajie nimfuate?
Kwenye mitandao ya kijamii ukisoma.
Hakuna anayehisi. Mimi hakuna ambaye amewahi kuniambia kwamba Chidi sisi tunahisi unaropoka. Hamna aliyewahi kuniambia maneno hayo.
Wewe unasoma comment kwenye mitandao ya kijamii?
Sometimes.
Kama hiyo ilikupita, alafu mtu akawa amecomment hivyo, unamwambiaje?
Ah, sijawahi kuona kwa sababu siwezi kukujua nitamwambia vipi. Alafu pia hakuna ubaya unajua kwa mtu anachokiongea kwa mtandaoni unajua eh. Hakuna ubaya kabisa. Yaani ni jinsi gani siku itaenda na mitandao yenyewe itasogea na mtu anatumia bando yake. Kwa hiyo huwezi kummind mtu ambaye yuko Tabata au Mikocheni na simu yake ana type anamwongelea Chidi ambaye yupo kwenye simu ambaye sio mimi. Kwa sababu mimi sitoshi kwenye simu sio. Mimi sitoshi kwenye simu, mimi simu kama hii. Mimi naingiaje?
Eh, Huyo nani?
Sio mimi. Ni huyu unayemwona humu. Eh, sio mimi.
Sasa huyu ni nani huyu?
Huyu ni Rashid Abdalla Makwiro.
Baada ya kushirikiana na Zuchu, maisha yako yamebadilika kiasi gani?
Hapana, ni umaarufu tu.
Kwa hiyo hamna hela iliyoongezeka zaidi ya umaarufu.
Ni umaarufu.
Hakuna faida yote umepata ukiachana na watu kukujua.
Yaani umaarufu ni faida kubwa sana kuliko hata pesa.
Ndio ambacho alikuwa anamaanisha huyu sasa.
Yeah.
Okay.